Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Kwa maana kwamba mechi iliyobakia kwa Mkapa Yanga ni mbili tu, ya Medeama pamoja na Belouizdad ambao ni pointi 6. Kwa maana kwamba akipoteza mechi zote mbili Yanga, mechi zote za ugenini, anakuwa na pointi 7 pekee ambazo hazimpeleki kokote. Kwa hiyo akija kushinda kwa Mkapa anakuwa pointi 7 tu ambazo huenda zisimpeleke kokote. Kwa hiyo mahesabu makali sana ni kwenda kupata matokeo dhidi ya Medeama Ijumaa hii.
Kundi bado ni gumu, lakini kundi bado liko wazi. Kila mtu ana nafasi ya kuweza qualify kwenda kwenye hatua inayofuatia. Tumeshacheza michezo miwili kati ya michezo sita. Kwa hiyo maana yake kwenye pointi 6 za kwanza sisi tumepata point 1, lakini kuna point nyingine 12 za kuzipambania. Kwa hiyo tunaamini kwenye hizi pointi 12 zilizobakia tuna nafasi kama Young Africans kwenda kupambana home and away, popote pale ambako mchezo wetu utafuatia sasa hivi, tukapambane tuweze kupata matokeo mazuri, ili mwisho wa siku tukifunga hesabu zetu tuwe na hesabu ambazo tupeleka kwenye hatua inayofuatia. Kwa hiyo kundi bado ni gumu, na mmeona Champions League msimu huu ni mashindano ambayo hayana mnyonge na hayatabiriki. Kija kichwa kichwa unachezea popote pale ambako panachezwa hiyo mechi. Kwa hiyo sisi sasa hivi malengo yetu ni kuhakikisha tunatafuna kila kilichokuja mbele. Yaani hatutaki kupiga hesabu za mwisho. Tunaanza na hesabu za Ghana kwanza, mechi yetu ya Ijumaa na Medeama. Akili, nguvu, maarifa tunaiweka hapa. Tukitoka hapo tutaangalia tulichokipata pale, kiwa kizuri tutasema alhamdulillah, kiwa kibaya tutaanza kupiga hesabu sasa kuja mchezo nyumbani kwamba hesabu zetu zifanyeje tuweze qualify. Lazima tucheze na hesabu, tuweke nguvu na akili, tuende kwenye hatua inayofuatia. Kwa quality ya timu yetu tuna deserve kwenda quarter final. Tuna deserve. Ni kiasi cha wanayanga kushikamana, kushirikiana na kuiombea dua timu yao.
Sawa, target sasa hivi imekuwa ni robo final. Itawezekana kufika robo final? Target yao au
Kuweza kufika katika hatua ya robo fainali inawezekana, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi klabu ya Yanga amecheza michezo miwili, mmoja amefungwa akiwa ugenini, lakini pia mmoja ameweza kutoa draw mbele ya Ahly ambaye ni bingwa wa kihistoria na bingwa wa muda wote katika bara la Afrika kwa ngazi ya klabu barani Afrika. Kwa hiyo kwa klabu ya Yanga ili kuweza kwenda katika hatua ya robo fainali, maana yake katika michezo sita mpaka sasa hivi amecheza michezo miwili, kwenye pointi sita amevuna pointi moja. Sasa unawezaje kwenda katika hatua ya robo fainali? Hatua ya robo fainali, Yanga kufua matumaini ya kwenda katika hatua ya robo fainali inaanza siku ya Ijumaa katika mchezo wao dhidi ya Medeama. Medeama ambaye naye pia ana pointi 3, ambaye aliweza kumfunga Belouizdad ambaye aliweza kumfunga klabu ya Yanga 3-0 katika nchi ya Algeria. Sasa Yanga kwenda katika hatua ya robo fainali, safari yake ianzia kwenye Medeama. Medeama kama akiweza kupata pointi 3 klabu ya Yanga, maana yake ni kwamba atakuwa na pointi 4. Pointi 4, hafu wakati huo huo siku ya Jumamosi amuombe Belouizdad aweze kupoteza mbele ya Ahly. Halafu mchezo wa marudiano Yanga ambao watacheza na Medeama katika uwanja wa Mkapa, Yanga apate matokeo mbele ya Medeama. Maana yake kama akiweza kupata matokeo ugenini siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa, halafu pia mchezo wa marudiano akaja akapata matokeo, maana yake atakuwa na pointi 7. Halafu wakati huo huo Belouizdad akaweza kupoteza mbele ya Ahly away na nyumbani, maana yake Belouizdad atabakia na pointi zake hizo hizo ambazo ni 3, halafu Yanga atakuwa na pointi 7. Halafu mchezo wa mwisho sasa, mchezo wa mwisho Yanga hata kama Yanga ikitokea mchezo wa mwisho na Belouizdad akapata matokeo yake hata kama ikiwa ni draw tu, Yanga moja kwa moja anaingia katika hatua ya robo finali, kwa sababu tayari atakuwa ameshatengeneza mazingira ambayo ni rafiki, kwa sababu mchezo wa mwisho yeye Belouizdad atacheza na Medeama. Medeama ambaye tayari atakuwa na pointi zake ambazo ni 3, halafu Yanga atakuwa na pointi zake ambazo ni 8. Hata kama akiweza kushinda na Belouizdad atakuwa na pointi 6. Na ndicho ambacho sasa hivi Yanga anachokihitaji ni kwamba ili kutengeneza mazingira ambayo ni rafiki ya kuweza kwenda katika hatua ya robo finali, maana katika michezo hii nje ya mchezo ambao ataweza kucheza mechi ya mwisho, kwa sababu mechi ya mwisho anacheza na Ahly. Mchezo wa mwisho tayari atakuwa ameshajua kwamba ni nani ambaye ameshafuzu kuelekea katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo Yanga ana pointi 9 za kuweza kutengeneza